Wagwan YouTube. Niaje YouTube. Manze, this is a day in life with 1chazzy. Napiga lap lap hivi. Nataka niwapeleke places leo. Nataka leo nadai mjibambe bro. Leo nataka mjibambe. I want to show you beautiful places. Beautiful places. So get ready to walk around with me. Yeah. So at the moment place nimesimama hapa hivi. Hapa ni Weighbridge. Kama unaenda Murang'a, hii barabara inakupeleka Murang'a. Watu wa Jaba huko Meru, place ya Jaba huko, hii barabara inakupeleka huko hivyo, hii barabara yote. K Road ni huko mbele. Kenyatta Road, watu wa Thika, Makongeni, this is the road. On the other side, we are going back to Nairobi town, Ruiru, where Ruiru, Ruiru. Then ukifika Ruiru and you can take your left, you can go to Kangundo Road, utoke Joska, unaweza enda Matu. Yeah. Those places uingie Nairobi huko ma area za Umo nini nini nini. So leo nataka niwapelekea a very beautiful place. Stay tuned, stay tuned. Kama huja subscribe kwa hii channel, please do subscribe so that I can get the energy and give you guys more videos. Let's go! Yo, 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 what's up, YouTube, man? What's up, boys and girls? It's 1chazzy again. We want to go for a nature walk. So, kama bado huja subscribe kwa hii channel manze, sisahau ku remind kusubscribe manze. Subscribe kwa hii channel. We want to go for a nature walk at a very beautiful places. Nataka kuonyesha some beautiful hotels. Right now I'm in a place inaitwa Kimbo. Huku ni Kimbo, watu wenye mnajua Juja. Huku hivi kunaitwa hivyo. So I'm just here to walk, have nice time. And I want my fans, those who follow my channel Life with Lil Boy, pia mjienjoy venye nimewaambia from the start of the video. So let's go. Let's get it. This video to the end because nataka niwaonyeshe other beautiful places that are more beautiful than what you are seeing here. On the other side, come, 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 cameraman, cameraman. On the other side, we have this beautiful place inaitwa, this is a Kikuyu Elders Shrine. Trespassers will be prosecuted. So, as mmesoma, hatuwezi tuka trespass. Hey man, this place is so beautiful. Look at those beautiful hotels. You enjoy the waters. Yes, the journey continues. So guys, I don't know, guy, hii area mnaiona hii, this is a developing area. So kwa wale pia mnaweza kuwa mnatafuta, you guys want to buy land or something, this place is really developing. Juu unaona ukiangalia huku hivi, we have those beaches pale hivyo. Look at those beaches. Kuna beach huku hivi area. Watu wana invest, kuna mahoteli kubwa kubwa huku, Utopia Resort nini, unaona. So alafu pia watu washa buy land, unaona kuna wenye wamebuy wame fence. Unaona kuna watu, people are already building. People are already building and some are already living. So tuna go hadi the far end. The far end niwaonyesha hadi huko, and I think that will be the end of the video for today, and I will do another video around the area but a different place, the other side. But this yenye inaonekana the area, there's already a school that has been built and it's almost, no, in this area shule tayari imeshaundwa. Roads manze are very well developed, Very well developed manze. So kama unaweza kuona hii video na unatamani nikuletee such a place ukuje uone, na maybe you want to do an investment, unaweza kuadvise kuja such a place manze, because it's worth that money. So nimeona a mango tree hapa and I'm going to go to it so that I can see if I can get akamaembe kamoja. Yeah. Matajiri nao. Yaani jamaa mtu amekuja tu kujenga huku mwisho bro. Like huku mwisho ana pressure, amejenga huku mwisho, mwingine pale ndani. I don't know if you guys can see that house. That. Eh? Look at this place. Very beautiful. Very, very beautiful and relaxed. Like if you live in such a neighborhood bro, like manze, you're just okay. Hauna pressure. You're just relaxed. Eh? No one is coming to disturb you. Like life is so peaceful manze. Eh? Tokeni Nairobi, watu mnaishi Nairobi manze. Ai, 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 ai. Kelele za magari, matatu zinapita wakina opposite, akina mood, sijui nini. Look, ona, people are building. So like such places ndio zitakuja kuturn kukua the next Lavington, next Kilimani areas. In the next 10 20 years, hizi places, the value of land unajua pia itakuwa ime increase. Sasa unajua you can get a 50 by 100 in these places. So these places, mnaona the view is so good bro. The view, if you don't like this view, mimi sijui unapenda nini. So these places unapata 50 by 100 inatoka hata na maybe 750, like sema less than a million. But in the next 10 years utapata 50 by 100 in such a place, it's like imefika hata 3 million, 4 million. So it's worth it to invest place kama hii kama uko na do. Juu ukiangalia this place, it's really developing bro. People are building. Matajiri wamejificha. Ona tu huko, mtu amejenga huko. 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 Matajiri wanajificha msee. The place is really developing. Huku pia kumeendelea. Barabara pia zinakuwa constructed. Katika pilka pilka zetu guys, look at our found mango in the middle of nowhere. Nimepatana na maembe. Why not? So peaceful. So tuliingilia the other side na tumetokea hapa hivi. Tuliingilia this other side na huko sijui barabara kama naikumbuka, kama hujaikumbuka utaangalia the start of the video. Yeah. So we are going this way. Feeling of owning such a house manze, next to this beautiful view. Eish. Yani people are coming huku juu ya hoteli, wakaeka kwa hoteli, lakini where you already live here, it's your place. Bado mashamba ziko. Look at this empty lands. Nini? Ewe. Huku vichakani bado kuna watu wenye wamenunua na wamejenga. My guys. Bro, I think tumefika mahali kuna miwa. Can we still Tuibe miwa bana. Yo guys, nyi mnaona aje? Si tuibe miwa. Look, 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 look. Look at this place, bro. Look, guys. Oh, hatuwezi iba na mtu hapo kwa shamba. Sijui kama nyi mnamuona. Yes. There is someone there, guys. Sikia anasema karibu lunch. Acha tu tumuombe. So tumeomba miwa.
Mimi nawapea mtoto.
Let's see kama tutapewa. See this place, bros. So beautiful.
Ah, si nimemaliza kuoga, niko tu hapa kando.
Yes. Tunakatiwa miwa.
Mwanaume.
Thank you, thank you, thank you. So tumetoka the other side. Tumetoka the other side and we are going this side. Bado kuna another dam huku. Yeah. Guys, nataka kuingia kwa hii maji. Yes, I want to get into this water.
Bibi, unakuwa na macrocodile.
Hapa itoke wapi sasa? Aya, niseme hivyo alafu nisikie nimevurutwa mguu.
Eh, kuna kitu tushakipata pale.
Eh?
Kuna kitu Kenga.
Sijui kuswim lakini liraha nasikia fiti.
Eh, hapana, mimi sijui. Lakini maji inafika ngadi huku juu, si ndio?
Maybe time kuna mvua hivi. Na huko hata mvua inanyeshanga kiurahisi. What's popping? What's popping, boys and girls? What's popping? Huh? Hola. I'm chilling, guys. Having nice time. Angalieni the environment, manze. Look at this environment. Hebu onyesha wasee this environment. This is the environment we are chilling, guys. Hapa ndo mahali naleta Msupa Valentine. Si lazima tuende huko expensive places. We can come at this cheap place na tujienjoy. Zunguka nimezunguka, guys. Hey, at least hapa kuna kaduka cha tubaera. Kama ni kakitu tukule.